Hello, hello beautiful people, ni your boy Jonte, kwa hapa na Mark Sena. We are here to give you updates. So kama huja subscribe, fanya ile kitu, press the button. Acha nipatie mkuu wasalimie.
Yes, hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe hashtag DCI sent from heaven underscore the antenna man. I hope mko freshi, uzima wa afya.
Afya.
Nashukuru Mungu mpaka tulipofika siku ya leo. Kuna jambo ingine?
Si wewe ndio unafaa kuuliza kwa
Oh. Sasa leo tuko hapa na Man Jonte. Jana alikuwa ameningoja, si ndio?
sana.
Alikuwa ameningoja sana, but the unexpected happened. There are some people who are blocking me spiritually ndio nisifike penye Jonte ako.
Kwanza hebu ambie leo tuko milimani.
Tuko milimani, unajua sasa
Tumekuja huku kuomba.
we came to pray because
You can see people are praying, praying, watu wako zao kuombaomba.
yeah, ndio hiyo sasa.
Tumekuja huku pia sisi kuomba. Sasa hii ndio spot yetu.
Yeah,
Saa tumeomba kuanzia kitu asubuhi.
yeah, asubuhi.
Sasa ni saa ngapi?
Sahii hata ni jioni.
Tuko karibu at least kumaliza maliza. We are praying, unajua we must fast for our brothers wenye wako na mission. We must fast for our families.
Yeah,
Yaani lazima tuwaombe juu bila maombi yetu, kumbuka hao pia wanaomba huko.
exactly.
Sisi pia tunafaa kuomba at least tuwa nini? Tuwapatie, tuwaongeze nguvu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, umemaliza.
Nimemaliza hapo.
So as I was saying, nini jana I was supposed to meet this guy, Mr. Jonte, na I was being blocked spiritually. Yenye ilifika a spot where nilifika and kuna mahali nikifeel nataka kumkaribia naona tu giza, unaona. And then as I was trying to call him, simu I go through, unaona. Juu hata nimeongea na yeye nikimuuliza bana, huko nilikuwa najaribu kupigia, najaribu kujua penye huko imeshindika na network nayo ilikuwa.
Network nayo ilikuwa.
So there is a war, a spiritual war yenye hadi ilibidi leo tukuja hapa mlimani ndio tufanye nini? Tuanze kazi kama tuko spiritual prepared.
Yeah.
Because we are spiritual soldiers.
We are kings of, sema soldiers of spirit. Tunaenda, we are going to a battle.
Yeah.
Na lazima to prepare for the battle.
Yeah, we have to prepare for the battle. Lazima tuweke mabunduki yetu kama kawaida, bunduki yetu ya Yesu ready because it won't be easy, sio?
Sio rahisi.
It won't be easy and today we feel we are prepared. Tumeomba since asubuhi, tumeshinda hapa mpaka saa hii, jua imetuchoma, hata kijana ni ashaongeza blackness hapa, but anyway it's God.
Vibaya sana.
Yeye ndo anatuprepare, anatutayarisha, anatuchambua, anatutolea ile skin, anatuvalisha sasa skin, ile armor, inaitwanga armor.
Anatutolea hiyo uoga yote, anatupatia strength and courage.
Sasa ile strength, anatuvalisha ile armor, ile ya kijeshi ile, because now it is we are heading to a battle. So Jonte, what do you have to say?
Actually, hapa leo tumeamua to meet juu jana vile Mark alisema haezi fika. Aliniambia something came up. Leo asubuhi amenipigia asubuhi akiniambia something came up na nikamwambia to meet juu kitu imetokea pia lazima tu tunge meet. Na lazima ningechukua place kaa hii to meet ndio at least tusikuwe na disturbance mingi mingi.
Yeah.
Najua tukisema tuna meet ku discuss something, disturbance zinakuja mara sijui oh, huwa anatokea huku, oh, huwa anatokea huku. So jana I updated you on something. Niliambiwa nitafutie a woman. A woman mwenye mimi sijui. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili ni these people, they are not tired. Na in every way possible. Jana I got the, nilikuwa nasema sielewi kenye vision nilipata na jana nilielewa. The two separation inamaanisha these people wanatublock huku, wakiblock wengine huko, of which hawataki tuwafikie. So wanafanya kazi both sides. Wanajaribu kutumanipulate, yani wanajaribu kuona ni kama tuone ni kama ati wako side moja, kumbe wako kwote. Washaanza kuzunguka.
They think that they are bright than us, but we want to show them that we are brighter than them. So jana usiku, kwanza alinipigia usiku, ilikuwa usiku, akiniambia there is something aliota.
Yeah, ilikuwa usiku.
Kuniambia something aliota, akaniexplainia kidogo, nikamwambia we will meet and discuss it tomorrow. Immediately mi pia nimelala, I got my same vision about something. And after getting the vision, my dad came akaniambia, unajua my dad, we are somehow connected juu aliniambia, they told me he uses me, so we are somehow connected. Akaniambia aje, I must, ni lazima nitoe hizi vision zangu to the open juu tuko na power ya kuzipata, kwa hivyo lazima tuzifunue. Hao watu hawataki tuzifunue. Sasa lazima tuzifunue. Tukifunua hiyo tuko a step ahead of them. As in, sasa hizo vitu wanajaribu kufanya chini ya maji, sasa sisi kuna vile kimungu tunazipata, alafu sasa tunazifunua. Hiyo ndo Kenya hawataki. So anytime tunajaribu kusay vitu tume visualize, utapata wanaanza kutaka kuja kutusumbua. So guys, jana, hebu waambie hiyo ndoto yako kwanza.
Yeah, so yesterday I had a dream na sasa sijui kama wewe ndio utaniinterpretia.
Sema mimi niliitwa interpreter. Siku hizi naitwa interpreter.
So jana nililala and immediately I slept. Nilikuwa na ile, unajua ukitaka kuota ndoto unakuwa na ile usingizi mzito.
Ile mzito yenye hadi huwezi, kichwa inakuwa mzito, huwezi amuka.
Yeah, so immediately nika fall asleep. So when I fell asleep, nini, something came kwa ndoto. Na hii kitu ilikuja kwa ndoto, na hata si kitu, it was a person. I remember very well. Alikuja. So alipokuja, huyu jamaa simuoni vizuri. So naona ni kama tumesimama na yeye, unaona. And wakati nilikuwa nimesimama na yeye, alikuwa na hold something kwa mkono yake, kaka box hivi. Ka box.
Box inatoshana aje?
Na ni kadogo tu. Unaona? Ka box kadogo tu na naona amesimama. So at first hakuwa anaongea. Sana naona najaribu kumuuliza, wewe nini wewe umebeba ba? Umebeba nini unataka kunipatia? So immediately namkaza ndo akafanya nini? Akaniambia nataka nikupatie kitu iko hapa ndani na itakusaidia sana kimaisha. Hai! Sasa mimi pia nakaa nakumbuka bana. Hey, in real sense nakumbuka nikiwa huko kwa mashetani hivi ndo niliingizwa. Okay, hii naye sasa ni ndoto, but huko ni reality. But pia ndoto ukamtu, but wewe unacheza ba.
Wewe ndo uliingizwa.
Jonte. Unajua vile niliingizwa pale, yani mtu anakuofa kitu and then juu uko na problems pia wewe unaona ah, kwani ni mbaya. Juu ni deal mzuri. So pia hii kwa hii na unajua ile ilikuwa real. Now hii ya ndoto pia naona ananiofa hii ka box na ananiambia hii box nakupatia iko na something inside it. Na ukiichukua nakwambia itazidisha antena zako zitamea hata zaidi ya miti.
Na huyu mtu alikuwa anakaaje?
Yaani jamaa mwingine tu giza.
Unamjua?
Giza tu hivi, yani wewe umuoni, but kuna venye amevaa black hivi mwili mzima hivi ati yani like black, yani kitu kama hiyo. Ni mweusi tu hivi na amesimama tu hivi. Unaona? Sasa nikamwambia mimi sitaki hii kitu. Unaona? Mimi sitaki. Sasa anashindwa huyu mtu eh. Na unajua sasa amevaa black na ako na kofia.
Kofia. Kofia inakaaje?
Hii mimi naitanga God Papa.
Godfather.
Godfather. Na ameivaa na amesimama pale. Shika hii kitu man. Shika hii kitu man. Mimi nikamwambia bana, hii kitu mimi sitachukua kwa sababu antena zangu haziniambii kama ni kitu correct ama ni heading na feel tu, lakini deep within, but wacha nisimame hivi, but deep within na feel ni kama hiyo kitu ilikuwa mzuri, unaona.
Sauti yako inakuwa.
And then nikapush, nikapush, mimi naona tu naomba tu, naomba tu. Sasa ni huyu jamaa naye katika hiyo harakati akachukua ile box, kale ka box, akafungua, unaona. Kufungua akanitolea ring ndani.
Ring.
Hii pete. Inaitwanga ring.
Eh, ni ring.
Akanitolea hiyo ring. Sasa ameniwekea hivi, unaona?
Uvae.
Ananiambia, yani unaona tu ni ile bana mwanaume.
Kama anataka kukuoa. Mwanaume amevaa black anataka kukuoa.
Jamani, na ameweka tu hivi, ati pitisha kidole yako. Pitisha kidole yako uone makuu. Pitisha kidole yako. Bana Jonte, mimi nakwambia nikajiuliza what's happening ba.
Ulichukua ring?
Mimi sikuchukua. Nikamwambia bana nana, namkemea pale, namkemea, namkemea. Hey. Sasa baadaye ndo anakuja ananiambia fanya hivi. So umekataa hii ring, I will make sure hii ring mtu atakuja kuvaa. Nikamwambia fanya hivi, toka na hiyo ring yako hapo. Huyo mtu ataenda kuvaa labda ni mtu wa huko shughuli zenyu. Lakini kwa mtu wa Mungu hautafikisha hiyo ujumbe yake, umekuja ati uvalishe watu ring bana. Sasa hiyo ndoto bana Mr. Interpreter inaweza kuwa inamaanisha nini?
Acha sasa nikwambie ndoto yangu, ndo tuunganishe, ndo nikwambie sasa inamaanisha nini. Jana vile hiyo after tu umenipigia simu nikarudi kulala, vile tu vision zangu zinakujanga ikakuja.
Yeah.
Sasa hapo sasa nilikuwa nimekaa kwa table, dining table, na kuna watu wengi hapo. Na mimi nilikuwa mbele, pale mbele. Sasa hapo mbele vile nimekaa, watu si wanakula, although watu wanakula mi sioni sura.
Yes.
Watu wanakula, watu wanakula, mi naangalia tu. Ule mtu amekaa side opposite mimi akasimama. Akasimama, alafu alikuwa mwanamke. Mimi alikuwa mwanamke. Sasa sijui na sura hiyo ilikuwa sura nakaa najua.
Ya mtu unajua.
Akatembea tu, akatembea. Nikaa tulikuwa tunapiga sherehe fulani. Na sijui ilikuwa birthday, akaniambia present yangu iko mahali na mahali. Sasa si watu wamefurahi. Unajua sasa ndoto vile inakuja, unadhani ni real.
Yes.
Unadhani real. Hadi hizo vitu una feel, vitu zinafanyika una feel, yani ni kama uko hapo. Sasa ile wana celebrate birthday, watu wamekula, sasa watu wananipatia presents, huwa ananipatia yake, huwa akanipatia yake. Sasa huwa akaniambia present yangu ni special. Na I think huyu mtu alikuwa, kulingana vile ndoto ilikuwa inaniambia, huyu mtu alikuwa somehow special kwangu. So nilikuwa namwamini. Sasa ile nikaamka, kuamka nikaenda, akaniambia present yangu iko fulani na fulani, nikafunga tu macho, akanifunga na vile wanafunga macho, akanipeleka kwa room fulani. Nikaenda, sasa ilikuwa kitu ni box tu ingine refu, refu tu. Alafu kufungua hiyo box, kufungua nikapata ni kinecklace. Na hiyo necklace chini yake kuna pete. Hapo ni mwisho wake, pete.
Pete pia.
Sasa ile nimeenda nikashika hivi, kushika hivi nika black out. Ku black out nikaanza kuona visions, yani zinakuja ka flash flash. Nikaona mtu ako na sura ya black, amevaa koti refu ya black na Godfather.
Hey. Hebu acha, wewe unasema nini?
Mtu amevaa koti refu ya black na uso yake ni black na amevaa Godfather.
Bana unasema nini Jonte bana? Unajua that is the same person yenye tu unaona tu venye sasa unaisema ndo the same person nilimuona kwa hiyo ndoto.
Ndio uliona?
Ndo niliona.
Huyo jamaa nikaona amekanyagilia kinini. Unajua kuna kitu inaitwa unicorn. Unajua unicorn?
Yeah, najua.
Hii farasi wanasema iko na pembe hivi.
Yeah, pembe, yeah.
Ilikuwa unicorn kweli, juu ile ilikuwa na mabawa. Haikuwa na pembe, ilikuwa na mabawa. Farasi hii iko na mabawa na ni nyeupe. Amekanyagilia hivi, alafu ameikata. Damu inamwagika. Alafu hapo kuna watu wanalia. Kuna moto inachomeka, watu wanalia. Watu wanalia, alafu sijui watu kuna huku kando kulikuwa na different people. Sijui kulikuwa na vile unakumbuka vile niliona zile mawe matano.
Yes, yeah.
Sasa hivyo pia ndo niliona viti tano, lakini sasa huyo mwenye ako katikati amekanyagilia farasi ni ya white na iko na mabawa na inatoa damu na iko na uchungu, naona macho yake iko na uchungu. Sasa kuangalia macho ya farasi nikaona mama mwanamke fulani amesimama hivi Ule mwanamke tu tena niliona ile siku.
Yes.
Red, white. Amesimama ananipointia hivi. Kunipointia hivi nikaona babangu. Babangu pia akanipointia huyo mwanamke. So unajua mimi nikashangaa hiyo inamaanisha nini?
Huyu ana point huyu, huyu ana point huyu.
Eh. Sasa kidogo kidogo babangu akatoka hivi, akakuja akasimama nyuma ya mwanamke. Wakaangaliana hivi, akaniambia nikuje. Sasa ile kuniambia nikuje kukaribia, akanishika hivi, babangu kunishika, nikasikia nduru, manduru mingi.
Manduru.
Manduru. Nikaona waterfall. Waterfall inamwagika.
Yes.
Alafu kwa hiyo waterfall kuna watu wawili sijui nikawa wanaoana.
Wanaoana.
Eh. Alafu nikaona my brother and my cousin wako hapo na wamepiga magoti.
Hebu ngoja. Antena zinaanza kuring. Antena zina ring. Unajua antena zangu zikishaanza kuring najuanga kuna maneno.
Na ndio maana upepo leo imekuwa mingi na huku ni kwa milima. Ama tuko mbali sana, unajua tulitegea space mbali na huko juu ndio tufanye haraka tutoke tukiendana tusi strain kushuka.
Mimi antena ikianzanga tu, nikianza tu kusikia tu masikio zinalia ndi, najua kuna problem.
Hebu kuwa serious. Ni saa ngapi hata? Unajua tumeshakawia hapa sana.
Something is fishy. Something is retching here.
Na huku milimani kunaweza kuwa na shida kweli. Eh. Ona hadi mawe zinaanguka.
Hapana, kuna maneno. Something is not good.
Mawe zinaanguka.
Something is not good here. Unaona? Na unataka kuniambia wale mandugu zetu wako sawa kweli?
Zi, si nakwambia jana nikiwaona walikuwa wamepiga magoti wanalia.
Mbona nasikia nini ni kama sauti inalia Nigeria.
Walikuwa wanapiga magoti wanalia, alafu waterfall inamwagika. Alafu sasa waterfall kinamwaga maji ya damu, nikaa wako sawa.
Huko kuna shida. Mimi nakwambia huko kuna problem. Bana cameraman, kuna unatoroka na huyu si ni Jeff.
Usi Jeff.
Huyu si ni Jeff ama mimi naona.
Usi Jeff, usi Jeff, Mark, usi Jeff. Kwa unataka kumsikiza, toka hapo. Toka hapo, usi Jeff.
Unatoroka Jeff.
Usi Jeff.
Wewe Jeff.
Ngojeni eh.
Kwani siku hizi hadi unataka?
Mark, toka hapo. Mark, usikaribiane na huyu mtu.
Huyu jamaa si Amefanya nini?
Usi Jeff.
Kwani mimi naona nini?
Kujeni mnisalimie, kujeni nisalimie.
Acha nikwambie. Huyu alichukuliwa akapelekwa Oyugis. Mwili yake inatumika na ule anko ya Riaga mchawi, ndio huyu. Huyu ndio huyo anaitwa Okongo. Okongo, unataka nini hapa?